Habari za leo za wakati huu, ndugu mfuatiliaji na msikilizaji unayefuatilia kurasa wangu wa YouTube, nawaletea habari hizi ni Dr. Wenu Sharifu Sharifu. Kama kawaida yangu na kama wakati wangu pia, nikiendelea na masomo yetu na elimu yetu inayotoa hapa mtandaoni kwa faida nyie pamoja na familia yako na ndugu zako kwa ujumla, waweze kupata faida hii na waweze kupata huduma hii ambayo inaweza kuwawezesha na kuwasaidia matatizo yao wenye shida mbalimbali au tatizo lolote linakusumbua linakusibu. Basi hapa leo nakufundisha namna ya kumuita mpenzi, mke, mume, mchumba, mtu yote aliyekuwa una mahusiano naye, mfano mpenzi wako mlikuwa mwelewani, mgomvi, mlikuwa mmeachana, au mke wako alikuwa amekukimbia, au mume wako alikuwa amekukimbia, au mchumba wako alikuwa amekukimbia. Leo nakupa njia nyepesi ambao utaifanya we mwenyewe, halafu utaleta majibu kulingana nitakachokufundisha hapa. Naam. Kama unavyoangalia hapo nimeandika kwamba njia ya kumuita mpenzi, mke, mume au mchumba, kama unavyoangalia aliyekukimbia. Kitu cha kwanza ninachotaka kufanya, ununua udi zako vizuri. Ukishanunua udi zako vizuri, basi unawasha udi 4. Ina maana udi 4 stick, au unaweza ukatumia ubani kama hamna, unatumia ubani maka kama unavyoangalia. Hakika uko safi, yani inatakiwa muda huu unataka kufanya kazi hii uko safi, ina maana uko tohara, ina maana umeoga safi, uko vizuri. Sasa kinachotakiwa kufanya na uko katika utulivu, ina maana unataka kufanya kazi yako hii ukiwa umetulia, hamna buguzi. Mwenyewe unaweza ukachagua wakati gani, kama ni usiku, kama ni asubuhi, lakini wakati ambao hamna kelele wala mtu kukubuguzi, ufanye kazi umetulia. Lakini inatakiwa iwe katika siku ya Ijumaa, maana kwamba kazi hii inatakiwa ifanyike siku ya Ijumaa, lakini inapenda iwe usiku, maana ndio utakuwa bora zaidi, umetulia akili yako bila mtu kukusumbua wala kukubuguzi. Basi kinachotakiwa kufanya, ukishaviwasha basi utawasha udi zako vizuri. Basi kinachotakiwa kuendelea kufanya, sema kwa sauti, maana kwamba inatakiwa useme sauti ambayo maneno ninayowaletea hapa uweze kuyasema kwa sauti. Ndiyo, tunaendelea sasa. Hapa maneno yenyewe ambayo unatakiwa kuyasema ni kama yafuatavyo, kama unavyoona hapo mwanzo. Inasema unatakiwa useme anuhin, maana unasema anuhin, alafu unasema anuhin, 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 unarudia hivyo tena. Unakuja unasema shen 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 nuhin, unasema shen shen nuhin, unasema tena, unaendelea shen shen nuhin mara mbili. Na maana unasoma ukurasa mmoja mara mbili, na unasoma mara mbili. Unakuja unasema ajibu ya mara moja, kisha toka hapo unakuja Maimuna, unasema Maimuna aba. Unatoka hapo unakuja unasema Nuh warihin, unaenda hivyo. Unakuja tena unasema khuraba, unasema khuraba jina lake, unataja jina lake. Ukishasema khurahaba unataja jina lake, ina maana mlengwa yule unayemhitaji, kama ni mke wako au ni mwanamke au mwanaume, unataja jina lake. Sasa fulani bini fulani, ukimaliza kutaja jina lake unakuja unasema ila kulabi kulabi kulabi, unasema jina lako wewe, ina maana wewe mlengwa. Alafu unasema mwishoni unasema asa asa, unakuja unasema asa, ina maana asa hii unaitamka mara tatu. Unasema mara ya kwanza asa, ya pili asa, ya tatu asa, mara 41. Ina maana maneno haya utayasoma mara 41 kwa wiki moja, majibu utakuwa umeyapata vizuri. Kama nilivyoanza hapo mwanzo, uyaangalie vizuri maneno hayo. Mara ya kwanza utasoma kama ilivyoandikwa, mara ya pili utaenda hivyo, utairudia mara mbili hiyo. Ukishatoka mara mbili utakuja hiyo, utaisoma hivyo, utaisoma hivyo. Ukitoka hapo utaenda hivyo, utaenda hivyo. Ukitoka hapo utaenda huku, utaenda huko, utamaliza. Ukitoka hapo utakuja hapo, jina la mlengwa, utaenda hivyo. Ukimaliza utakuja hivyo, utaenda hivyo, utamalizia hapo. Some mara 40 mchumba, penzi, basi utapata kile unachohitaji kwake.
Namba zangu za simu ni 0745382890. Hizo ndio namba zangu za Dr. Sharifu. Unaweza ukanipata WhatsApp kupitia namba hizo, alama ya kujumlisha +255745382890. Namba zangu za simu unaweza ukanifollow Instagram, Facebook, Dr. Sharifu Sharifu. Basi unaweza kupata habari zangu. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki. Nimeletea somo zuri. Endelea kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na wengine waweze kupata faida hizi. Ukiwa na shida yoyote, basi fuatilia mawasiliano na mimi, au una tatizo lolote nipigie simu.